Bibi, mbona upo kwenye mavazi haya?
Usiogope mjukuu wangu, mbona kawaida tu.
Ah, mimi unanitisha.
Ah, sasa wewe unaogopa nini?
Mavazi, uchawi. Mimi sitaki uchawi.
Nisikilize, ondoa hofu, ondoa uoga. Hivi vitu ni vya kawaida, vya kawaida sana, tena ukishavizoea wala hautaogopa.
Bibi, unataka kuniambia nitakuwa natoweka kama wewe?
Toweka zaidi ninavyotoweka mimi.
Kariakoo.
Kokote unakokutaka wewe mpaka Tanga unafika.
Ah. Mimi nasikia wachawi wanauliwa, wanauliwa, akikutwa anauliwa, naona huo.
Ah, wanauliwa uzembe wao kutokuwa makini. Mjukuu wangu, ukiwa makini hivi vitu kila unachokitaka unapata.
Ah, mimi siogopi. Ogopi. Ogopi. Asa mimi bibi nataka unionyeshe hivyo vitu kwenye hicho kiroba hicho. Hii si bastola hii.
Zile bunduki kubwa zaidi ya bunduki unazojua wewe. Nyingine hii. Hii sasa kwenye briefcase yako unayokwenda nayo ofisini kwako hiki unaweka mle, hakikisha mtu yoyote yeye. Sawa mjukuu.
Ah, bibi. Ah,
Aiona hii chumbani kwako unakolala kule unakoonyesha kichwa kwenye kona ndo unaweka hivi hivi, unaisimamisha hichi. Yoyote mwenye nia mbaya na wewe, aje kiuchawi, aje kwa namna yote anayotaka yeye, hawezi kukupata. Yeah. Tunza sana mjukuu, vitunze.
Sawa bibi. Uchawi. Eh. Oh. Kumbe hivyo vitu vipo serious. Lazima watanikoma. Yaani hapa Kariakoo, Manzese, Tanga. Psst. I love you, cha.
Sasa mbona kama majeyeka? Bibi kanipa vifaa mapema kabisa. Watu unajua wamejichanganya. Emu imagine natoka zangu hapa shwa Kariakoo, shwa Mbagala, mara pap nipo Tabora. Mbona ile picha linakuwa tamu? Unajua kama picha la Kihindi. Ngoja itaonyesha. Yani hapa nikiwa sina hela free bot, yani uchawi kama kapewa nani punda, yani mwendo wa mateke